Mume wangu, vipi kuhusu hii nyumba?
Be mke wangu. Nyumba iko na akili yangu mimi yani, tuiuze tu mke wangu kwa sababu unajua mambo magumu.
Mume wangu, kwenye upande wa kuuza itakuwa hapana. Unajua saa hizi hali ngumu, uchumi mbaya, sasa hivi haueleweki.
Kwa nini mke wangu tusiuze hii nyumba?
Hapana, tukiuza tutakuja kuteseka baadaye. Hapa inatakiwa tuirekebishe, umeona, tupangishe wapangaji.
Sema kama kweli.
Tukishawapangisha wapangaji tutakuwa tunapata hata 200 300, itakuwa inatukizi katika mahitaji yetu.
Kweli mke wangu uko sahihi sana kwa sababu mimi kwenye ubongo wangu, kwenye mfumo wa activity that area.
Yeah.
Niliwaza kabisa tuiuze kwa sababu si unajua sina uwezo mume wako.
Ndio, yani nyumba tujitahidi tu mume wangu tuimalizie basi.
Sema mke wangu una akili.
Mwanamke tumwambia akili.
Karibu mjomba, karibu. Karibu mjomba wangu.
Za siku.
Salama za huko mjomba.
Marahaba,
Wanasemaje huko nyumbani?
Wako poa, sijui nyie.
Sisi huko tupo salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui nyie huko.
Si tuko poa.
Karibu bwana.
Asante. Huko nyie?
Salama kabisa. Karibu.
Asante. Mnaendelea?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tupo salama. Vipi huko?
Si tuko salama kabisa.
Sawa, niambie mjomba.
Napita tu. Naenda hapo kwa kuna mtu naenda kumsalimia.
Haya sawa, karibu mjomba bwana, upate hata maji kidogo.
Maji nakuja kunywa. Yaani ngoja niende hapo, kuna kitu muhimu naenda kufuatilia, nitarudi kukaa.
Mjomba, mjomba hata soda mjomba. Mjomba karibu bwana.
Asante.
Karibu ndani.
Asante shangazi.
Karibu.
Narudi. Ngoja niende hapo, narudi sasa hivi. Nikuja kuangalia kama
Basi mke wangu. Ngoja kwa nimsindikize mjomba wangu. Si unajua tena mjomba ni mama.
Hamna shida mume wangu.
Japo sina maziwa mume wako. Haya sawa.
Haya mume wangu.
Haya shangazi.
Haya. Haya ngoja nimsindikize bwana.
Haya. Haya, karibu.
Imekuwaje mpaka unakuja huku nyumbani?
Sasa kati tu hela ya matumizi karibia mwezi mzima, unategemea nini?
Lakini si nikwambia nimeoa mimi.
Sawa, uliniambia umeoa, lakini ndio umejisahau kwamba nje una mtoto.
Sasa namba yangu wewe hauna.
Namba yako ninayo, ila kila nikikutafuta meseji simu zangu hupokei.
Sio kweli, na unajua mimi nimeoa na mke wangu sitaki ajue swala hili.
Sasa tutafanyaje? Maana mwezi mzima utoe hela za matumizi. Unategemea mimi nitaishije na mwanangu?
Mimi nilikwambia nitakutumia hela, wewe usijali, lakini sio kuja nyumbani.
Mwezi mzima?
Ungeniletea matatizo. Mimi nikwambia haya mambo yanaongeleka, yanaisha kabisa.
Ningekuleteaje matatizo kuja kudai haki ya mwanangu kuletea matatizo?
Sasa umeona mpaka anababaika pale.
Haya,
Namwambia si mtoto wa mjomba, si wa shangazi, si wa wifi.
lakini vyote hivyo umetaka wewe.
Hamna, mambo sasa hivi magumu.
Mambo magumu, mpaka kipindi cha nyuma hayakuwa magumu. Kwa sasa hivi ndo magumu.
Hamna, sasa hivi napokea mshahara tarehe 48.
Haya, yote yote tarehe 48 hii. Wewe mara mwisho uliniambiaje?
Zimepita
Unataka kuniambia sisi tunavyoshinda na njaa na mkeo anashinda na njaa hivyo hivyo?
Kwani zimepita siku ngapi?
Siku ngapi zilizopita hizo hizo sisi na mimi na mwanangu tunashinda na njaa. Mke wako
Siku mbili zimepita, mambo magumu. Mimi basi naomba unielewe.
hizo hizo siku mbili njaa zinatusumbua.
Umeona? Mambo
Huyo mtoto kula, kufanya nini? Mimi mwenyewe kula, kuoga, kufua nguo, ama tutembee tunanuka mkojo kila sehemu.
Hamna, mambo yatakaa fresh tu. Wewe nivumilie siku mbili.
Hivyo mke wako huyo ndo avumilie siku mbili, mimi na mwanangu tupate kula.
Mambo magumu, mambo magumu sasa hivi. Mshahara bado ndio kwa tarehe 10.
Sawa, mambo magumu. Mke wako hadi leo anakaa na njaa?
Akai na njaa.
Aya, mimi kwa nini nakaa na njaa?
Mambo magumu hapa ananibana sana sasa hivi mke wangu.
Mwanzo alikuwa hakubani kwa sababu kipindi sina mimba alikuwa hakubani. Sasa hivi na mtoto ndo anakubana.
Sema nivumilie. Nivumilie siku mbili tu, ikipita mambo yatakaa sawa.
Hizo siku mbili tunakula nini? Aya, nenda kwa mke wako kachote chochote kitu, mimi na mwanangu tuende kula.
Hamna, hiyo ni vigumu sana.
Ugumu wake nini? Kama ugumu kwenda kuchukua kitu tule, kumsaliti ukuona ugumu.
Unajua mke wangu mkorofi sana. Mke wangu ni mkorofi sana, yaani sana.
Kama angekuwa mke wako na ni mkorofi, basi mimi mwenyewe pia mke wako kwa sababu nimekuzalia, yule kakuzalia.
Hamna, yule mke nimemuoa wewe mchepuko.
Sawa, sawa, nakubali mimi mchepuko, lakini ndo kwa nini mchepuko nimekuzalia?
Basi naomba unielewe. Wewe nivumilie kwa siku hizi mbili.
Jamani, samahani kidogo. Samahani jamani. Kuja kidogo jamani, nilipita hapa. Lakini sijatoa salamu.
Ndio. Ndio.
Hapo sio ungwana. Sio nini? Utabaka wa nchi, sio?
Kweli.
Kwa jamani za leo.
Sawa.
Salama tu.
Kwema.
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Naona? Aha. Dada. Mtoto. Basi aya, kwa nimeacha.
Basi sawa, hamna shida.
Haya.
Ah, nashukuru.
Haya sawa.
Sawa.
Haya jamani.
Haya.
Haya.
Au endelee kukaa.
Hamna, wewe nenda tu.
Haya haya.
Sawa.
Haya, nashukuru.
Ndio hivyo kama nilivyoongea mwanzo. Mambo unielewe, mambo yatakaa vizuri. Nikipokea mshahara mambo yatakuwa kila kitu sawa.
Kwani huu mwezi ndio umenifanyia hivi? Si muda mwingi tu sasa hivi toka niwe na mtoto tunagombana hivyo hivyo.
Kwani zimepita siku ngapi?
Aya, siku 5.
Siku tano wapi? Siku mbili zimepita.
Hizo hizo siku mbili sana kusema siku tano, kwa sababu asubuhi tule, mchana tule, usiku. Yote hayo unayafanya.
We. Ah, unaenda wapi?
Kumbe nimekupita hapa.
He, wewe nyumba tumekaa huku, wewe unaenda ndani unafuata nini?
Yaani wasemaga wanawake ana kihoro.
Karibu.
Asante. Yaani kimekaa hapa hivi.
Kuna nini? Jambo gani hilo niambie?
Kweli. Jambo. Si una nini ile inaitwa nini? Ile kukazia kamba inaitwa kaba.
Tena? Niambie bwana, acha kunizungusha zungusha kaa pia.
Ila usinitaje.
Nikutaje tena?
Lakini nitaenda na mimi, lakini usinitaje.
Kuna nini? Ah, niambie.
Unasikia?
Niambie.
Nimekuta nani yule? Mume wako. Sawa. Yupo na mdada, na mtoto. Hivi uchochoro hivi. Mume wako anamfanyia hivi yule mdada hivi.
Bwana, ni kweli?
Yaani wenyewe hiyo.
Mume wangu katoka hapa akasema mtoto wa mjomba wake kamsindikiza, labda.
Muongo yule muongo. Yaani alikuwa anamfanya hivi. Ehe, umeona bwana, anafanya hivi.
We.
Anafanya hivyo hivyo. Anafanya hivyo. Hapo apiga magoti na msii. Yaani twende. Mimi sinajua. Yaani mimi pale mimi nimewashuhudia. Najua kila kitu.
Ndio hivyo.
Yaani sinakwambia.
Mambo yatakuwa sawa.
Yaani mimi mambo yangu mimi huwaga sio ya uongo.
Ina maana si mimi nikuvumilie.
Hawa hapa. Yaani hawa hapa. Mimi nakuhurumia ndugu yangu, maisha yako unavyoendesha, kigumu gumu, basi umeenda kule umekopa nini wale kausha damu, umekopa kule kwenye hisa ya nini ya kanisani.
Mume wangu.
Karibu mke wangu. Namuelekeza kuhusu mtoto huyu amlee vizuri bwana, si akamtupa. Si unajua wanawake sasa hivi bwana, wachepele chepele sana.
Huyu muongo huyu, huyu muongo.
Mtoto amefanya nini?
Nampa tu maadili mambo madogo madogo. Umeona?
Sasa kwa nini muongelee huku wakati kuna nyumba pia, na umeshasema kwamba ni mtoto wa mamako, wa
Uchochoroni huko.
Mjomba, mtoto wa mjomba.
mtoto wako, mtoto wa mjomba wako.
Anakudanganya huyu wewe.
Kwa nini mmekuja kuongelea chochoroni? Kwa nini msikae ndani?
Hamna vitu vya kumuelekeza vidogo vidogo sana.
We binti, wewe simu yako unaondoka, kuna nini hapa?
Wewe sema kweli.
Alikuwa anasindikiza tu.
Huyu muongo huyu.
Alikuwa anakusindikiza ndo hapa mlipokaa au?
Alikuwa ananielimisha kuhusu mtoto basi.
Mume wangu, naomba uniambie ukweli, sitaki masihara.
Huyu asema kweli.
Niambie, mimi si mkeo,
Mke wangu.
Mke
tunaheshimiana sio?
Sana,
wake huyu.
Ah, naomba uniambie ukweli, kuna ajenda gani hapa?
yani zaidi ya sana. Mke wangu mimi nilikuwa namuelekeza tu. Umeona?
Sio hivi kwa muongo. Mimi silikwambia. Nilikwambia huyu uso uaminifu huyu kwenye ndoa huyu. Wewe hapo silisema hapa alikuwa anaomba msamaha hivi kamshikilia hivi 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 kamshikilia.
Binti, kuna nini?
Ngoja nikwambie, huyu mume wangu kipindi toka nyuma tukote vizuri tu, lakini sasa hivi na mtoto, hata matumizi ya mtoto aleti.
Sema. Mimi sidanganyi. Aleti
Hamna mke wangu. Mke wangu wewe niamini.
Na kila nikimwambia kuhusu matumizi ya mtoto, naona anapita huku anaenda huku.
anapiga kona.
Kila nikimwambia anapita huku. Nimeamua leo nije, ningefanyaje na mwanangu tuishi.
Haya mimi ningejuaje hayo hapo hayo.
Mke wangu shetani tu. Shetani kanipitia mke wangu.
Sasa mme wangu, kwa nini ukuongea kama una mtoto nje?
Hapo hiyo hapo hiyo ni
Mke wangu ilikuwa ngumu sana. Naanzaje kwa mfano?
Na huyu mtoto mdogo kabisa umemzalisha mdada wa watu, unamkataa umpi matumizi.
mdogo huyu pia huyu.
Huyu mtoto nani amlee baba?
Wangu nisamehe sana mke wangu.
Atamlea nani huyu mtoto?
Yaani ni mistake ndogo sana.
Na wewe dada, kwa nini usije ukaniambia pale kwamba mama, samani kimekwenda kimerudi, umekaa kimya, unagutuka
Muda wote.
Hiyo yote alinitisha, aliniambia siku nikija kukwambia tu nitamkupoteza mwanangu. Kwa nikaogopa.
hivi? Ni kwa mfano sasa mmekaa nyuma huku, ningekuwa mtu mbaya, si ningekuzuru?
Watu wapige polisi simu.
Usifanye hivyo ndugu yangu, usifanye hivyo bwana. Yanaisha haya. Mbona naongeleka naisha kabisa.
Huyu mtoto mdogo huyu kamzalisha huyu.
Mume wangu, yangekuwa yanaisha, usingekaa naye huku nyuma kuongea naye. Na wewe binti ujifunze, siku nyingine usikae nyuma ya nyumba ya mtu. Huyu ni mume wangu mimi.
Sawa.
Ungekuwa una shida, ungekuja uniambie mimi mama. Sasa mimi hapa ningekuwa mtu mbaya, si ningekuchoma hata kisu au ningekufanya chochote.
Usifanye hivyo mke wangu, usifanye hivyo.
Mimi alinitisha, baada ya kunitisha nikasema nisije nikawavunjisha ndoa yao, ili tukae hata nyuma,
Ndio maana mimi nikaja kusema kwako.
Mume wangu, huyu mtoto
nikamuelekeza akaelewa.
Ndio mke wangu.
tutamlea.
Sawa, hamna shida.
Usikubali. Yaani bwana muachane leo hii.
Hapana, hatuwezi kuachana.
Kwa sababu huyu mtoto hana dhambi yoyote. Umeona?
Kweli mke wangu, uko sahihi sana.
Hawa wazazi ndio wana dhambi. Mtoto hana dhambi yoyote.
Huyu ni mbona kweli huyu, simeona? Yaani kopi.
Kuanzia leo tutamlea mtoto, binti usiwe na shaka. Sawa?
Sawa mama.
Ila kuanzia leo usiwe na mahusiano naye. Mimi nipo tayari kumlea mtoto. Sawa?
Sawa.
Wewe usikubali, utakuwa mjinga kia Mungu tena, utakuwa mjinga.
Sawa.
Tutafanyaje?
Eh?
Tutafanyaje?
Mwachane.
Mtoto hana hatia. Umeona? Na hii vitu huwa vinatokea. Sasa tutaachana na wangapi?
Wewe lea mtoto, afu mwachane.
Hamna, vinaisha hivi vitu mbona? Tukiongea vinaisha kabisa.
Wewe avishi kwako, wewe avishi wewe.
Vinaisha, vinaisha kabisa mke wangu. Si unaniamini mimi mume wako?
Yaani wanaume, yaani hata umpatie nini?
Hawaliziki, mimi sinajua wanaume walivyo.
Hamna mke wangu, shetani tu, shetani kanipitia, shetani tu.
Ah, hamna shida.
Eh?
Sawa. Twende tutamaliza.
Sasa mnaenda wapi nyumbani? Kwa hiyo
Nashukuru baba.
eh? Yaani mimi nilikuwa nataka hivi. Wewe usikubali. Yaani wewe atakusumbua wewe maisha yako. Oho. Mimi nikajua yaani wewe leo umenichosha. Nikajua mimi niache shughuli zangu kule, nafika hapa labda natokea batifu, watu wapigane, hamjapigana. Huo ni ujinga. Yaani nasema hivi ni ujinga. Na muda wangu leo mtaulipia. Mnaacha shughuli zangu, naacha shughuli zangu kwenda kufanya. Yaani mmeniuzi kweli yani, sio siri yani. Yaani mmeniuzi kweli yani. Bora tu ningeenda zangu wapi kule? Ningepasha hata mbili za kupuliza ingekuwa fresh.
God have mercy upon us.
Mjomba, mimi nimekuja kutambulisha huyu hapa mchumba wangu anataka kuja kunioa, anaitwa Juma.
Mjomba. Kweli mjomba ni mama. Na kama mjomba ni mama, huwezi kuniletea mimi dharau hivi. Hivi akili yako inafanya kazi sawa sawa? Eh?
Ndiyo.
Umeamua kuwaleta watu wenye vipaji. Alokuambia hapa ni jumba la vipaji ni nani? Eh?
Afu unajua hichi ni kipaji kama vipaji vingine. Ni kipaji kama kucheza mpira na vipaji vingine mjomba. Hiki kipaji pia mjomba ndio kinanipa mimi pesa. Ndio kinanifanya mimi navimba mtaani mjomba. Ni kipaji kama vipaji vingine tu.
Kipaji cha kujamba?
Eh.
Wewe kwa mama kutuletea maonyesho hapa ndani?
Hapana, nataka kuja kuniletea barua nioe.
Hii heshima gani sasa unaleta mbele yetu?
Ina maana kipaji changu
Kelele! Nanga mkubwa wewe. Huwezi kuongea na sisi hivyo. Unatuchukulia sio watu wenzako.
Sasa mjomba ni kipaji kama vipaji vingine. Labda mjomba, labda sijakuonyesha vizuri ndio maana hujalizika. Sasa ngoja nikuonyeshe kwa ustadi mjomba wangu. Unajua naonyesha kwa ustadi mjomba.
God have mercy upon us.
Mjomba.
Mjomba, Sasa mjomba, hichi ndio kipaji ambacho kinanipa mimi mjini kinanifanya shine.
kweli na kipaji.
Kwa hiyo mjomba, hiki kipaji ndio utamtunza mwanao kila kitu. Alafu sio hivi tu mjomba, hata ukitaka na vingine fresh tu mjomba. Mimi nina kipaji sana mjomba.
Show it to more people. And also, don't forget to hit the subscribe button. Thank you. Now let's continue.
We. Unatuletea maonyesho humu ndani?
Naomba mchukue mwenzako. Kama kipaji chake cha kujamba ni huko mbele ya safari, sio hapa. Moja. Mbili mjomba. Tatu. Tena mjomba nisikuone tena hapa. Shughuli.
God have mercy upon us.
God have mercy upon us. God have mercy upon us.
You get it?
Jesus! Jesus. God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Jesus!
Jesus.
Ndio, ndio, ndio.
Samani baba.
Eh, ndio.
Samani, nimetoka huko kuuliza uliza ndo nimefika hapa. Samani mzee wangu.
Ndio.
Mimi bwana nina tatizo.
Eh, ndio.
Sasa nikaona sio vema nilie na dunia na wakati muhusika huu. Bwana jana katika pilika pilika zetu.
Ndio.
Mimi kwanza naitwa Mzee Chupi au kufuli ya mwili.
Ndio.
Nadhani unajua. Sasa bwana, jana kuna mdada nimemkuta hapo nje hapo. Umeona? Amenielekeza kwamba anatokea humu ndani. Nimesaundisha goma, goma limeelekea msehemu yake. Basi tukatoka hapa huu mpaka gesti mama, eti mama baba. Kwenda kule basi yalioajili kule siwezi kuyasimulia. Lakini kitu ninachokisimulia nilichoonana nacho. Bwana, uwezi amini bwana, nimetoroka. Kuanzia simu, pesa zote kaondoka nazo huyo mdada. Lakini mwenyewe anavyosema wewe ni mwana, ni baba yake.
Mwanangu yupe? Yupe, mwanangu yupe mwizi?
Mnene hivi, jina hatujatambuana kwa sababu vijana sasa hivi wanasema tukitambuana jina unataka kunioa. Sasa mimi sijamjua jina lake kwa kweli, ni mweupe hivi.
Eh, amechukua vitu vyako wewe, simu yako wewe na hela.
Kachukua kabisa. Tena hajaniachia hata hela nauli baba yangu. Maana gesti yenyewe tulichukua Tandika. Tandika namba gala, mimi nimepiga mdogo mdogo baba nali. Lakini mimi nimekuja kwa nguvu ya mapenzi. Kwa hiyo tusaidiane baba yangu.
Kwani wewe unaweza kutoka na mwanangu wewe kweli?
Si nimempa pesa anayoitaka yeye.
Sasa wewe umempa, mbona mwanangu mimi tabia wizi ano? Tabia wizi ano kabisa mwanangu mimi. Wewe mwanangu gani anayekuwa na tabia ya kijinga kama hiyo?
Kwani wewe una watoto wangapi baba yangu ndani?
Ninao wengi tu.
Hebu niitie kama waliokuwepo wote, niitie kama 10 wote basi niwaone hapa.
Wewe mzee, lakini taki kupumziko. Wewe mzee, umri huu kweli mpaka watoto wanakuchanganya mambo, ndio maana unasingizia simu.
Hakuna mzee wangu, yani hapa yani nikwambie kitu tu. Yani hapa ubovu tu wa bodi, lakini injini iko kamili kabisa. Ikisikupe shaka.
Wewe mbone? Mbone?
Abe baba.
Njoo, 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 kuna mambo.
Watoto wako umewapachika majina ya wanyama.
Wewe kuhusu si wangoni wale.
Nikajua unafanya kazi Mikumi.
Wewe kwendi zako wewe.
Mama, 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 mama ni wewe. Bila shaka ni huyu baba wewe. Ni huyu. Bwana nirudishie vitu vyangu mama.
Unamtambua huyu?
Baba, simjui.
Umjua?
Simjui huyu mzee. Kwanza umetoka wapi?
Unijui mimi wewe. Jana si tulikuwa wote usiku, unijui wewe. Mtu alikuwa anaupiga kelele mle ndani ni nani kama sio wewe? Baka mzee Chupi utaniua sio wewe. Alafu mimi sikujui vipi?
Toka zako wewe.
Mimi.
Ondoko zako kumpigisha kelele nani wewe?
Mekiboko.
Wewe kachupi nani wewe umpigishi kelele mwanangu? Una nguvu wewe. Wewe mwenyewe umebaki drip una hapa.
Unamtetea mwanao, si ndio?
Unamtetea una majabu gani wewe hapo kiuno kimepinda?
Baba, wazee wa siku hizi wamechanganyikiwa.
Sawa.
Yaani mimi niwe na wewe, mzee kama wewe, eh? Nahisi kama unamzidi hata babangu mzazi umri. Mimi nizidiwe na wewe.
Wewe tuheshimiane, sawa? Sawa, tuheshimiane. Sawa. Mimi wewe nakujua vizuri tu. Huo mwili wako mimi naujua vizuri. So wewe kwenye paja hapa una alama ukasema ulibakwa na panya rodi. So wewe. Haya, kwenye ziwa hapa nilikwambia hii tattoo ukasema hapana, kuna mlevi amekung'ata. Si ndio wewe? Wewe hapo wewe.
Ukisikia mjini baba kuna wazee wachawi ni hawa.
Hovyo.
Mwanangu una alama kwenye paja umefanya nini?
Sina alama yoyote babangu. Huyu muongo huyu. Huyu kwanza huyu mzee katoka wapi?
Sawa.
Mimi simjui huyu.
Au ulikuwa umeanza kupanda kwenye miti mwanangu?
Aka.
Sawa.
Hamna.
Anayo tena baba sehemu hii hapa. Wewe unabisha nini hapa maeneo haya?
Chako chako matusi ya mwanangu umemwangalia vipi huko?
Binga sana huyu.
Wewe naye mama umezidi chiki, mbona mtu mzima sana jamani?
Baba, sijafanya chochote na huyu mzee. Huyu mzee muongo. Mimi nimekutana naye wapi saa ngapi?
Wewe muongo.
Huyu muongo huyu na mandevu yake muongo.
Sawa, sawa.
Wewe nende zako bana.
Sawa. Sawa baba, alichonifanyia mimi kutoka Tandika kwa miguu mpaka huku Mbagala, sawa. Umekubali nauli. Huyu kaiba ni nauli, lakini sawa. Mimi namwachia Mungu. Mimi si unanikataa. Nauliza, unanipa unipi? Mama, unanipa unenoge?
Sina cha kwako babu wewe, changanya mbaliza zako ondoka.
Sawa.
Umefuata nini hapa muangalie?
Na we baba, unamsikia mwanangu?
Mimi ni wa kutembea na mzee kama wewe.
Ani simu yako wala hela yako ani huyu.
Sawa. Mimi namwachia Mungu.
Mbona unamwachia Mungu kwa heri, lakini sio namwachia Mungu.
Namwachia Mungu mimi. Sawa. Sawa.
Jamaa vipi huyu mzee jamani huyu?
Sawa.
Toka bwana.
Hao wazee jamaa kweli.
Kama kweli nimekuzaa umetoka kwenye ziwa yangu, eti kwenye ziwa langu hili. Yaani kama mimi wewe hujatembea na mimi, utaona.
Toka tutolee nuksi zako hapa, tutaona nini?
Mimi naongea na Mungu tu siku.
Kwenda muangalie.
Ona tukatembea na mwanangu huyu na
Naongea na Mungu.
Mgongo wenyewe umechoka, unawezaje kutembea na mimi?
katembea na wewe nawe nawe umezidi.
Mimi naongea na Mungu. Mimi nabishana na watu.
Toka bwana wewe,
Mimi naongea na Mungu.
toka zako.
Nenda bwana, usituharibie siku hapa, muangalie.
Sawa. Sawa.
Hili mtu maneno makali makali sana huyu mzee huyu.
Sawa.
Hasa mzee uliwezaje wewe? Mbona iko kama vile ananyoka kweli yule? Eh? Ndio mwanangu naye umezidishi una haya.
Babangu, si unajua hela, mjini hela babangu. Kwa wazee kama hao ni wa kuwapiga tu. Unaona hela zote zile nilizozipiga akasimu chake cha gharama. Wewe ufurahii. Eh?
Hasa ukaongea maneno mabaya hapo, mimi na wasiwasi.
Achana naye huyo kavurugwa huyo. Ah. Usikute zile hela kakopa, ndio maana zinamuuma. Achana naye baba.
Ah.
Chumba
Nani anaongea huyo?
Achana naye.
5,000 short time, kulala
Sisi kama mpiga debe.
Piga debe.
10,000. Karibuni wateja. Chumba 5,000 short time, kulala 10,000.
Nasikia chumba shilingi 5,000 show time 10,000.
Karibuni wateja.
Chumba 5,000 show time 10,000.
Chumba
Baba.
Nani atakaje?
5,000 short time,
Tumbo langu.
Eh?
kulala 10,000.
Tumbo langu ndo linatangaza baba. Tumbo langu linatangaza.
Karibuni wateja.
Wewe.
Wewe usikii tumboni? Tumbo langu linaongea, yule mzee kaniloga jamani.
Chumba 5,000 short time, kulala
Yule mzee kaniloga baba.
Wewe kweli chumba kuna ndio wewe.
10,000. Karibuni wateja.
Chumba 5,000 show time 10,000.
Chumba 5,000 short time, kulala
Hii maana yake nini?
Tumpate yule mzee baba, tumrudishie hela yake.
10,000. Karibuni wateja.
Hapana, sio tungoje ni rekodi kwanza hili. Hii ushahidi. Hata ukienda polisi unairekodi hii. Mwanangu tumboni kuna ongea hivi. Chumba 5,000 show time 10,000.
Chumba 5,000 short time, kulala 10,000.
Chumba 5,000 show time 10,000. Chumba 5,000 show time 10,000.
Karibuni wateja.
Hii? Unampiga debe anatangazia chumba. Mwanangu umespecialize kwenye gesi. Eh? Umespecialize kwenye gesti mpaka unapewa matangazo ya gesti.
Tumpate baba yule mzee, tumpe hela yake na ile simu yake baba.
Sasa ulimkatalia nini? Kwani ulimkatalio?
Kwa naona aibu sasa, ningekubali mbele yako baba, yule mzee kama yule sungenidharau. Nitaka akiondoka tu nikwambie ukweli.
Kuna nataka niambie si umeimeza.
Nimeiba. Sijaimeza. Ipo ndani.
Unayo.
Na hela zake ninazo.
Tena tumwaya atembee mbio yule anamipinda kiuno, sijui ulimchukuaje yani.
Twende.
Tutamkuta njiani mtwende kwa tumwaya. Haya matangazo ya gesti mimi siyataki ya mwanangu hapo.
Mzee.
Yoyo.
Mzee. Ah, naomba simama bwana kwa kweli. Bwana mzee samahani.
We nani kwani?
Ah, mimi ndo baba yake huyo binti.
Binti gani?
Yule yule uliokuwa naye jana eh. Kumbe kweli ulikuwa naye jana.
Hapana, sijakuwa na huyu.
Ah, ulikuwa naye kweli.
Hapana, hapana, usinilazimishe vitu, sijakuwa na
Babu samahani bwana, kweli ulikuwa naye huyu, sisi tulikupa tumechanganyikiwa. Ndio maana tukakujibu dharau babu. Huyu kweli ulikuwa naye bwana, samahani sana mzee wangu bwana. Eh.
Usikatae basi, tulikuwa wote, kumbuka, tulikuwa wote.
wewe na mimi. Au wewe na mimi. Hapana, hapana.
Babu si umetoka pale sasa hivi ulikuwa unasema mambo hayo.
Kwa hiyo wewe unatakaje? Maana mnanilazimisha, mnatakaje?
Tunaomba utusamehe, nataka nirudishe vitu vyako nilivyochukua jana.
Huyo mtu alioniibia atanifuata mwenyewe, atakuja nyumbani.
Ndio nimekufuata kabla hujafika mbali. Naomba unisamehe mzee, nisamehe kweli.
Kama mtoe vitu vyake bwana, nawe umezidisha bwana. Hii mzee bwana, nashukuru kwa mzee, samahani sana bwana. Kumbe kweli simu yako ilikuwa mpya tu. Mpya kabisa hiyo. Sasa ilikuwaje tena akaichukua na wakati na mkando?
Sio simu yangu hiyo.
Baba, kubali basi kuchukua. Mbona ni ya kwako?
Jamani, sio simu yangu. Mbona mnanilazimishisha sasa? Sio simu yangu.
Mzee, ndio simu yako ndio hii, hata mimi naiona mpya hii wewe yani.
Sasa haya, kama simu yapo, pesa yangu iko wapi? 40,500 nakumbuka, 200 nani, 500 nilichukua sigara ikabaki 500 pale. Iko wapi sasa?
Sasa katika upande wa pesa huo basi mzee, tunavyoonekana yeye atakurudishia. Tutakutumia kwenye simu.
Ndio maana nikasema sio huyu aliyoiba mwenyewe atanirudishia, lakini sio huyo. Wewe unashindwa kunielewa mzee.
Ah mzee, tutakurudishia bwana tena mara mbili yake. Tutarudisha mara mbili, 45,000 hiyo mara mbili itakuwa 90.
Mara mbili hapo ukidabo inakuwa ngapi?
90.
Baba, tutampa 100,000. Nitakutumia 100,000.
Lini hiyo?
Kesho. Kesho nakutumia 100,000 mzee, nisamehe. Unaona tumbo langu linaunguruma mambo ya gesti.
Mjinga sana huyu mwanao, mwambie akome siku nyingine.
Msamehe bwana.
We mzee kama mimi kanichungulia wewe, afu mwisho wa siku ananiibia mpaka pesa. Kunichungulia kwa hiyo kule hakuja kutosha mpaka ananiibia na pesa.
Samahani mzee bwana, kwa sababu tumboni kunaongea sasa hivi hapa. Chumba 5,000, short time 10,000.
Hilo nimempa jini yule wapiga debe hilo.
Kwa mzee, nikikurudishia ile hela na simu yako, tumbo langu litakuwa sawa eh?
Haya nipe alafu tumeni pesa sasa hivi.
Tutakutumia kesho ile.
Tutakutumia kesho, sasa hivi hatuna. Kesho nakutumia 100,000.
Mzee kama ungeka hivi asingeichukua huyu.
Sasa kwenye pilika pilika si lazima vitu weke pembeni. Simu ya moto sijui uliiweka wapi? Kwenye ziwa
Aliyokuniziwa.
au kwenye mabano? Basi sawa.
Sawa mzee bwana, nashukuru sana bwana.
Sawa, Mungu awajalie sana kwa wizi.
Sio hivyo mzee.
Asante babu.
Ila asipotuma tu nitampachika jini lingine lile la nani la mwendo kasi. Kituo kinachofuata ni Magomeni Mapipa.
Basi mzee, usifanye hivyo bwana.
Haya, sawa.
Sawa.
Good morning.
Asante mzee, asante babu.
Asante na wewe.
Mama, nilikwambia upunguze hivi vitu bwana. Unaona mambo unaniletea aibu.
Umesikia sasa? Ukinitumia pesa hiyo, umesikia, ukinitumia hiyo pesa unaweza ukaja tena tukalipiti again game. Goodbye.
Atakurudi tena.
Ah, mtoto mtamu huyo mwanao. Ah, sema tatizo lake wizi ndo maana olewi, lakini mtamu.
Sasa kama hivi basi mtamalizana kwenye
God have mercy upon us.
Yaani nakwambia kaa tukolingua vitasa, ukimpeleka dirishani yumo. Alitaka niue huyo. Si unajua tujapima uzito sisi baba.
Sawa sawa. Ndio.
Haya bwana, safari njema.
Basi mtamalizane zana mumu. Mwache bwana wewe, usiache bwana. Acha bwana mambo yako, wewe mtende zetu bwana.
Jesus! God have mercy upon us.
Unasikia bwana? Haya mambo yaende, maadamu tumeamua ndio ifanyiko, basi ifanyiko. Si unajua?
Sawa baba.
Maadamu tumeamua ndio ifanyiko, basi ifanyiko tu.
Sawa.
Hakuna shida. Ndio maana hata majirani, habari majirani. Asante. Mimi niko sina uhakika na harusi.
God have mercy upon us.
God have mercy upon us.
Mwaka ujao baba na mama akifa majaliwa. Aya kuolewa kurudi nyumbani kutembea. Aya kuolewa kurudi nyumbani kutembea.
God have mercy upon us.
Wamependeza.
Asante
Asante. Shikamoo.
Ndio.
Habari yako bwana?
Salama tu.
Marhaba.
Karibu karibu.
Jamani wengi. Jamani.
Kaa tu bana.
Taratibu.
Karibuni jamani.
Asante.
Asante.
Allah. Sawa sawa. Jamani nashukuru. Naamini toka siku ya mwanzo hili mpaka ile ya mwisho alikuja nani? Alikuja mshenga.
Mshenga huyo.
Mimi hapa.
Sasa mani leo imekubaraka nimwambia mje na huyu bwana harusi.
Ndio.
Ndio yuko bwana harusi.
Huyu hapa.
Huyu
bwana harusi huyu.
Punguzeni madole.
Mzee
Baba. Mimi bwana ndo muoaji.
Ndio Ndio samahani kwanza.
Bila kukosea.
Wewe ndio bwana harusi?
Mimi ndo bwana harusi bwana.
Mungu wangu.
God have mercy upon us.
Huyu mimi mwenyewe nimemwamkia hapa baba. Kaitiki maraba. Leo hii akamchukua mwanangu. Huyu mwanangu ameshindikana nini mpaka niende kumpelekea mimi yuzidi? Maana mtambo yuzidi tayari ushatumika vyuma. Sasa anamuoa kwa ajili ya kwenda kufua tu au nini? Akianza kumchepuki nje. Sasa ndio kusema mwanangu muone, lakini anaweza akakosa kasi anayotaka yeye, akakosa propeller shaft anayotaka yeye. Naona. Kwa hiyo hivi vitu kama hivi bwana, mimi nishindwe kuelewa. Nitakuja kuleta matatizo ya baadaye buri, ukasema kwamba mke wangu mimi ananiambia mimi namnyima unyumbi. Wewe huwezi kuoa mwanangu.
Sasa baba, labda niongee kitu kimoja. Unaongea mpaka siri za ndani. Uongo jamani?
Kweli.
Unaongea mpaka siri za ndani.
Haipo hiyo.
Swala kwanza la pesa.
Kweli.
Mimi nina nyumba tatu pale wapi pale Malapa.
Malapa, kweli.
Nimewaweka vijana. Uongo.
Makofi kwake, makofi kwake.
Na swala la mapenzi, acha nijifagilie. Bwana, angalia bwana viatu vyako.
Usimkanyage.
Harufu yako nakumbuka ulinizimisha jana.
Nilikuwa najua.
Sasa lisitokee kama la kutokea ukweni bwana. Sasa bwana, swala kwanza la kusema mambo ya ndani.
Ndio.
Kwanza sasa hivi kuna vitu vingi jamani. Kuna vidonge na energy.
Sawa sawa.
Sijui mnanielewa hapo. Unatengeneza
Yaani utumie Viagra kwa ajili ya mwanangu.
Au nikishindwa hapo kuna mkongo.
Eh.
Vumbi.
Kabisa. Kuna Mnigeria.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa.
Anao huyu.
Kwa hiyo vitu hivyo mimi niongee kitu, mimi nadhani akishindikani kitu. We nipe tu siku moja au nipe kama wiki moja tu nikamjaribu mwenye, mbona angatakuja kutoa fahamu.
Shangazi yake. Wewe unakubali kweli pamoja na hizo mali anazozungumza? Wewe unashauri nini kuhusu nani mpwa wako?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana nini yani hapo? Nazungumzia hapana vipi yani?
Sijakubali.
Yaani si hapa si taarifa zililetwa?
Zililetwa na mimi
Taarifa zililetwa, wewe ukakubali ukasema haina shida aje aitike wito. Ndio maana tumekuja. Sasa ukisema tena hapana umegoma, labda mzee una sheria gani ambazo
Labda yeye anataka wale wapaka poda ndio unawapenda hao. Wale wa vidole juu wale wa kupaka paka mapoda wenyewe wanajiita masharobaro ndio unawataka wewe.
Au labda umemtisha ulimwambia mambo ya energy
mwenyewe yukoje.
Maki hapo mwenyewe unatembelea stamina. Tukufahamu mtu mwenyewe. Eti shangazi.
Si hatumfahamu. Hatukujua kama yuko hivi.
Eti ndo kaja kumuoa mpwa huyu.
Labda sasa tukaangalie kwanza hizo nyumba kama zipo, labda huko Malapa hizo nyumba tatu kama kweli zake au anaongea tu.
Yaani kwenye nyumba tatu hapo mbili zimeungua na moto, niseme ukweli. Hiyo moja ya mkopo.
Okay.
Kwa hiyo ni tatu.
Uongo.
Kweli.
Ni tatu zipo.
Ile ya moto sema kenchi bado zipo.
Zipo.
Wewe kwanza ulivyokuja hapa kwanza unategemea kama stendi ya baskeli ile. Unaona bwana? Mimi ujio wako tu nimemwonea tu mwanangu huruma. Kwanza nimeanza kulia mwenye kifuani. Machozi yananimwagikia moyoni wala mko yaona. Unajua mwanangu anaenda kubanwa kama ngedere. Kwanza una stamina mzee, umekuja hapa unyooki, yani umesimama tu umebaki nusu. Ukisimama zaidi uti wa mgongo unavunjika. Unaona bwana? Au vile vile pamoja na nyumba zako hizo, lakini nyinyi watu kama nyinyi mnaopinda hivyo, wakati mwingine mnakuwa na vitu kama goti au mguu wa mtoto. Sasa mimi kwanza siamini nyumba hii imeungua, imebaki moja moja ya mkopo.
Mbili ndo zimeungua, moja ndo ya mkopo hiyo.
Sawa.
Mbonge hamkajumba ziko malapa pale.
Tutakuja kuangalia deni lake, ila sema tu mimi naomba ili nikuwe na imani kidogo na mwanangu niweze kufikiria. Naomba simu yako.
Simu sasa ya nini bwana?
Naomba simu yako, hii ni kawaida. Mimi watoto wangu wote naozeshi nyumba hii, nataka sheria zangu nazo zijue mimi.
Mzee, kama ipo fanya.
Sawa, haina shida. Yaani hiyo maana yake na nini? Sawa? Advertising.
Kwani mzee hujiamini?
Si ndio shangazi?
Hivyo hivyo.
Haya basi chukua simu.
Sasa unaiangalia tu unamrudishia eh?
Ama unaichukua yote yote?
Mimi nataka simu tu, ni najua sheria zangu. Simu itaniambia mimi kama huyu amchukui mwanangu.
Kwani simu yake alikaishika nani? Kuna muda pale kuna mtu Ulishika wewe.
mimi.
Simu yako.
Simu yenyewe kama ufutio wa darasani. Ufutio wa daftari kaunta. Sasa mimi nakupa nakaa nayo dakika 10 hapa hapa tukiwa tunaongea. Nataka niipime hapa hapa nikiwa hapa mimi nani. Nini loki hapa hii loki sinagusi tu juu hapa.
Waleta gusa unase.
Sasa
hiyo inaiti. Inaiti. Inaiti hiyo. Nikalao. Unasikia? Nani? Baby. Anaona namuiti baby. Baby.
Kwa hiyo ana mke.
Ana unasikia? Unasikia?
Hello baby.
Unasikia?
Kata bwana wapangaji wangu.
Nikate nini? Nikate nino? Nikate nini mzee? Nikate nini? Unaona kakato.
Mpangaji.
Kwanza simu ndio inaohoa bwana wewe, simu ndio inaoa lepe bwana simu yangu bwana.
Kama simu kuoa vipi? Mimi nasikiliza ushahidi humu. Hiyo ni mama yangu mzee ana kasi huyu. Yaani yuko motivation. Yaani ana antena ambayo inashika.
Au itakuwa yasi hao.
Nilikuwa naomba kama Naomba uje na nyama mpenzi
unasikia?
Anasema baby uje na nyama.
Mama yangu naona.
Kwa hiyo ana mke.
Hii
Alafu huyo wa pili.
Wa pili Huyo Adijo.
yule alikuwa Mariamu, huyo Adija.
Huyo Adijo.
Wapangaji hao bwana.
Mpangaji mmoja
Ana mpangaji wake mmoja mkorofi.
Nimekaa tu wa pili tayari. Hii inaita tena hii. Hii nani? Kadanje. Amina Kadanje. Amina Kadanje. Kana mzee anatumia dozi. Kadanje, Amina Kadanje sasa kafariki.
Kama unaweza kuja njoo.
Mama yangu. Mchafu. Nenda huko.
Unasikiaje sasa? Ulivyosikia umejisikiaje?
Nimejisikia vibaya.
Bwana sogea hapa tufunge ndoa.
Ufunge na nani?
Bwana mimi mtoto wa Kiislamu. Hata kuwa na wake 18 kawaida.
Hamna, mwanangu sio dumu la maji.
Wewe ushaona huko. Jamani.
Shangazi. Mimi au ugeni si utako.
Sasa wewe
waende.
Ulika tuita sisi kuja kuna ni ndoa hapa inakuwa kwa vipi?
Sasa kwa mimi ndo naolewa.
Nategemea nije huku ni.
Mpunga.
Na ulituchukua kule juu umesema kuna
mpunga.
Au
sasa mzee, Makosa yako.
huyu fataki. Huyu mzee fataki huyu.
Sasa mzee. Kwa hiyo vipi sasa?
Kuni weka hapo nenda zako nenda nyumbani.
Basi sikiliza we mama.
Nyumba yenyewe ya mkopo, imebaki ya mkopo, nyingine zimeungua moto mbili. Ana kitu. Mkopo wenyewe kachukua shilingi ngapi benki?
Mwenyewe mgongo Mgongo umeinama.
hawezi kulipa.
Basi niacheni kapige na double punch nani guest leo. Kwa siku ya leo.
Kwa nani?
Huyu hapo nikapige double
Una wazimu. Namuona na adabu.
Mnamuona na dabo.
Taratibu.
Eti anamtaka shangazi.
Kwani huyu mshenga ulimtoa wapi bwana?
Hata maji ya baridi basi jamani.
Hatuna maji ya baridi hapa.
Una shilingi ngapi nikupe shangazi?
Pale hapa nina 20,000, 10,000 pale ya gesti, 10,000 nampa yeye.
Sawa sawa.
Sasa una nini? Uliko mguu.
Sasa sisi tunaenda kujaribiana jamani.
Kujaribia nini jamani? Nikwambia mzee wewe una chochote hapo wewe. Wewe na nini?
Nendeni.
Wewe patako.
Sasa hapa ndugu yangu hapa maji yameingia unga na unga umeingia maji.
Sasa hamna kazi. Ina maana hamjapika hata kidogo tule.
Sasa kwa wewe. Sasa nisikilize. Sasa tunafanyeje sasa?
Haya tumekosa.
Yaani wewe usiseme kabisa.
Wewe.
Tumekosa.
Wewe. Tulieni basi wewe.
Nini?
Wewe una tabia wewe nakuona sana kama mwijako wewe. Yaani wewe nakuonaona sana. Uchawa wako hauna kazi.
Sio chawa wangu hauna kazi. Wewe
nimekuja wewe mwijako huyu Baba Levo, hao wengine hao vishadabi tu lakini wote hamjui kuongea.
Sasa tuongee nini? Tumekosa mke.